Na asifiwe sana kanisa. Nashukuru Mungu sana kwa sababu ya siku ya leo. Ni siku ambayo tuna celebrate Easter, wakati mkombozi Yesu aliweza kuangikwa msalabani tuweze kukombolewa. Ningeshukuru sana kanisa kwa sababu ni kupitia msalaba wa Yesu tuliweza kuwekwa huru na tukaweza kuwekwa sawa naye. Na leo kanisa, mahubiri yangu kwa majina ni Mchungaji Sam Mbondo. Hayo ndiyo majina langu. Na kichwa changu leo ni mimi sitakuwa mtumwa tena. Kanisa, mimi sitakuwa mtumwa tena. Wapendwa, kuwa mtumwa ni jambo ambalo ni nzito sana. Ukiwa mtumwa hauna freedom yoyote. Wewe umekuwa subject ya kuambiwa fanya hii, enda pale, fanya hiki na kile. Hauna authority yoyote. Kufanyika mtumwa ni kitu ambacho ni kibaya sana. Wewe na mimi tusiwe watumwa. Na katika hayo, tukienda katika Biblia, tusome kitabu cha Kutoka, kifungu ni hicho cha pili, mstari wa 23. Biblia inasema kwamba hata baada ya siku zile nyingi, mfalme wa Misri akafa. Wana wa Israeli wakaungua kwa sababu ya ule utumwa, wakalia. Underline, wakalia. Hallelujah. Kilio chao kikafika juu kwa Mungu kwa sababu ya ule utumwa. Mfalme wa Misri akakufa. Wana wa Israeli wakiwa katika nchi ya utumwa Misri, waliishi miaka 430. Ni miaka nyingi sana mtu akiwa katika ufalme wa utumwa. Wakateswa, wakafanya kazi ngumu sana, wakadharauriwa na mambo mengi sana walifanywa. Hawakuwa na ile freedom kwamba tuko kwetu. Walikuwa katika nchi ya ugenini, na kwa hivyo walidhulumiwa kwa mambo mengi sana. Na Biblia inasema kwamba wakati mfalme wa Misri aliaga, wana wa Israeli walikuwa na kilio kingi, wakiwaza kweli wamekuwa kwa utumwa kwa miaka nyingi sana. Na sasa Biblia imesema kwamba na wakawa na kilio kingi, na kile kilio waliolia, Mungu wa mbingu akaweza kusikia kilio hicho. Ni kumaanisha kwamba, wapendwa wasikilizaji, tunapolilia Mungu, yeye Mungu husikia na ujibu. Kilio wana wa Israeli waliolia, na Mungu akasikia kilio hicho. Ilibidi Mungu katika ufalme wake atekeleze jambo, na ndipo akaanza kuandaa Moses ili amtume awe agent wa Mungu kukomboa wana wa Israeli. Na Biblia inasema kwamba baada ya hayo yote, tukienda Kutoka tena kifungu hicho cha 6 mstari wa 6 na mpaka 9, Biblia inasema kwamba basi Moses amefanyika kuwa agent wa Mungu ili aweze kutumwa Misri akaweze kukomboa wana wa Israeli ambao walikuwa katika hiyo hali ya utumwa, hiyo miaka nimesema miaka 430. Basi tuone Mungu alitayarisha Moses kiipi. Mstari wa 6 Biblia inasema kwamba basi waambie wana wa Israeli, mimi ni Jehova, nami nitawatoa nyinyi mtoke nchi ya mizigo ya Wamisri, nami nitawaokoa na utumwa wao, nami nitawakomboa kwa mkono ulionyoshwa na kwa hukumu mkubwa, nami nitawatwaeni kuwa watu wangu, nitakuwa Mungu kwenu, nanyi mtajua ya kuwa mimi ni Jehova Mungu wenu, niwatoaye mtoke nchi ya mizigo ya Wamisri. Mstari wa 8, nami nitawaleta hata nchi ile ambayo niliinua mkono wangu niwape Ibrahimu na Isaka na Yakobo, nitawapa iwe urithi wenu, mimi ni Jehova. Basi hapo tumeona kwamba Mungu anampatia Moses kazi ya kwenda kutekeleza kutoa wana wa Israeli kwenye nchi ya utumwa. Na akaambia Moses, utaenda kwa watu hawa na utawapea hiyo ripoti yangu kwamba ni hakika nimesikia kilio chao, nimeona masumbuko yao, wamesumbuka miaka nyingi sana, wameteswa miaka nyingi sana, kilio chao, machozi yao yamenifikia nikiwa mbinguni. Kwa hivyo Moses, uinuke sasa na uende kwao ukafikisha ripoti yangu, mimi ni Jehova, na uambie kwamba kuna urithi ambao ukiwatoa katika nchi hiyo, kuna mahala wataenda, nchi niliyoahidia Ibrahim, Isaka na Yakobo, na hiyo nchi itakuwa ni urithi wao. Biblia inasema kwamba wakati Moses aliweza kufikisha ripoti hiyo, aliweza kuwaandaa na kuwaelezea jinsi Mungu aliweza kuwatuma kwao akaweze kuwakomboa na kuwapeleka kwenye nchi ya ahadi. Lakini bado Biblia inasema kwamba hawakumsikiliza. Waliona huyu Moses ni nini anatuambia? Tumeishi nchi hii miaka nyingi sana, tulikubali tuwe watumwa katika nchi hii. Hii maneno natuletea kwamba kuna ahadi ambao Mungu aliahidi Abrahamu na uzao wake. Ni kweli sisi ni uzao wa Abrahamu, lakini itafanyikaje? Wapendwa, Moses alifikisha ripoti yake kwamba wana wa Israeli waweze kukombolewa. Mungu ameahidi kwamba nitawatoa na niko na mkono ambao una nguvu ya kuwatoa kwenye utumwa, niwatoe kwenye mizigo ambao mnabeba mizito sana. Wana wa Israeli mizigo ilikuwa ni nyingi, mashida yalikuwa ni nyingi, wanabebana kubebana kubebana. Lakini twashukuru Mungu kwamba kuna Moses ambao Mungu alimuinua, na kumuinua ni kwamba aweze kukomboa wana wa Israeli kutoka nchi ya utumwa. Wapendwa, Mungu wetu ni mwaminifu. Basi ilifika wakati ambao ulikuwa ni very important day, baada ya Mungu kufanya miujiza na ishara kwa mfalme Farao, kwamba Moses anadai kwamba achilia watu wangu wakaweze kuenenda.
na tukavuke ng'ambo ile nyingine tukaweze kumtumikia Mungu na kumwabudu. Lakini bado kulikuwa na kazi nyingi sana ya kuandaa hawa watoto wa wana wa Israeli. Naye Mungu, Biblia inasema kwamba Mungu aliweza kufanya roho ya Farao iwe ngumu. Hawakutoka rahisi hivyo. Mungu aliweza kuweka roho ya mfalme iwe ngumu, ili miujiza na ishara ambazo Mungu aliweza kuweka mkononi mwa Moses, ili Farao aweze kujua kwamba atatoa watoto wake katika ufalme wake, kwa sababu mkono wake Mungu una nguvu na una utawala. Basi siku ikafika wakati wana wa Israeli walikuwa waondoke na waende katika nchi ya ahadi. Tunaweza soma pale Kutoka 12 mstari wa 31, Biblia inasema kwamba akawaita Musa na Haruni usiku akasema, ondokeni, tokeni katika watu wangu, nanyi na wana wa Israeli, enendeni kamtumikieni Bwana kama mlivyosema. Mungu akaweza kumtokea Musa usiku na Haruni. Wakati umefika wa wana wa Israeli, na hiyo siku ya wana wa Israeli kuondoka Misri ilikuwa ni siku ambayo iliwekwa kwa vitabu vyao for remembrance. Mungu akawaamsha akawaambia, amkeni na muenende sasa, mchukue wana wa Israeli na watu wenu wote na muondoke sasa. Nimeachilia kibali chenu sasa cha kuondoka nchi ya utumwa, na muweze kwenda katika promised land, na muweze kuniabudu na kunitumikia. Basi ikafanyika hivyo hivyo, wakaweza kuondoka nchi ya utumwa, na Farao akaweza kupeana kibali cha wana wa Israeli waondoke, lakini shingo upande. Na wakati waliondoka, kukawa na consultation kiasi, ikawa kuna upungufu wa kazi. Nani watafanya kazi ya matobari? Nani watafanya kazi ile na ile? Kwa sababu kazi nyingi sana katika nchi hiyo ilikuwa inafanywa na wana wa Israeli. Hiyo miaka yote walitumiwa hivyo na wakatumiwa vibaya sana. Basi consultation ikawa, wow, Farao ulifanya makosa, mfalme kuna makosa ulifanya, kwa nini ukakubali wana wa Israeli waondoke? Kazi ngumu zitafanywa na kina nani? Wakaona hapana, tuwafuate tuwarudishe. Farao akasema jeshi lake na kikosi chake na maaskari na magari na farasi za vita, jeshi lote likaambiwa wafuateni na mkaweze kuwarudisha tena. Biblia inasema kwamba wakati jeshi la Farao liliondoka na kufuata wana wa Israeli, Biblia inasema kwamba kifungu cha 14 Kutoka, tungali katika kitabu cha Kutoka mstari wa 8, Biblia inasema kwamba na Bwana akaufanya moyo wake Farao, mfalme Farao wa Misri kuwa mgumu, naye akawafuata wana wa Israeli, kwa sababu wana wa Israeli walitoka kwa ujeuri. Wa Misri wakafuata nyuma yao, farasi zote na magari yote ya Farao na askari zake wenye kupanda farasi na jeshi lake, nao wakawapata hali wamepanga pale karibu na bahari, karibu na Pihahirothi, kukabili Baal-Sefoni. Hata Farao alipokaribia wana wa Israeli wakainua macho yao, na tazama, Wamisri wakakuja nyuma yao, wakaogopa sana. Wana wa Israeli wakamlilia Mungu.
Wakamwambia Musa, je, kwa sababu hapakuwa na makaburi katika Misri umetutoa huko ili tufe jangwani? Mbona umetutendea haya kutoa katika nchi ya Misri? Ni kweli wapendwa wenzangu, wakati wana wa Israeli tayari wamefika kule ukingoni wa bahari ya Shamu, kwa sababu bahari ya Shamu ilikuwa imefungana, wakatazama nyuma wakaona jeshi la Farao. Biblia inasema kwamba Farao hakutosheka, lakini mjue kwamba Mungu aliweza kufanya moyo wake mgumu. Hata kama hivyo alikuwa amewakubalia waondoke, Mungu bado akawa pia ako juu yake kuhakikisha kwamba moyo wake umekuwa mgumu. Na ndiposa akaamrisha jeshi lake Farao na magari waweze kwenda na kurudisha wana wa Israeli. Lakini tutaona ilifanyika nini. Biblia inasema kwamba wakati waliweza kukaribia wana wa Israeli, wana wa Israeli wakaweza kuangalia nyuma, wakaona farasi na magari na jeshi kubwa sana ya Farao. Wakasema sana, kweli sasa tumeisha, sasa mambo yetu imeisha. Biblia inasema kwamba walianza kulalamika. Wapendwa, tusiwe na moyo wa kulalamika. Tusiwe na moyo wa kulalamika. Wakalalamikia Moses, tulikwambia sisi afadhali tuwe watumwa katika nchi hii ya utumwa. Mbona umetutoa kule tuje kuangamia jangwani? Si hata makaburi yetu ingekuwa katika nchi ile. Wakalalamika sana, wakateta sana, kwa sababu hakika wanaona jeshi la Farao wanakuja mbio, walio mambo yao yameisha. Lakini Mungu haitwe Mungu. Biblia inasema kwamba mstari wa 12, neno hili silo tulilokuambia huko Misri tukisema, tuache tuwatumikie wa Misri, maana ni afadhali kuwatumikia wa Misri kuliko kufa jangwani. Musa akawaambia watu, msiogope. Underline hiyo, do not fear. Msiogope, simameni tu na mkuone wokovu wa Bwana atakao wafanyia leo, kwa maana hao wa Misri mliowaona leo hamtawaona tena milele. Oh, haleluya. Kanisa, Bwana asifiwe sana. Biblia inasema kwamba walifadhaika mno, na wanafadhaika kwa jambo ambao wanaliona. Ni kweli wanaona jeshi linakuja, wamelalamika kiasi, mbona Moses ukatutoa kule? Enyewe ilikuwa ni mkono wa Mungu kuwatoa Misri. Miaka 430 umezaliwa ukiwa mtumwa na umekuwa ukiwa mtumwa, umekuwa family man, woman na woman ukiwa mtumwa, ukawa na uzao wako, uzao ukaendelea kuwa uzao wa utumwa, na bado wakiambiwa tutaenda kwa nchi ya ahadi, nimekuja, Bwana ameshuka aweze kuwakomboa. Hawaoni hayo itafanyika. Biblia inasema kwamba kiasi walilalamikia Musa. Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Walikuwa na maswali nyingi sana kwa Musa. Lakini naye Musa ambao Mungu alimiminia mafuta kuongoza wana wa Israeli, Biblia inasema kwamba Musa aliwageukia na kuwaambia, msiogope, msiogope, do not fear. Na akawaambia, mnawaona hawa wa Misri wanaokuja na chariots, mafarasi na askari wengi sana, ili thibitisho kwamba Mungu aliyesema mnaondoka atawalinda, atawahifadhi mpaka wavukishe mahala Mungu amesema kuna urithi wenu. Biblia inasema kwamba Moses aliwaelezea na akawaambia, hawa wa Misri mnawaona, hamtawaona tena, hamtawaona tena. Nataka muwatazame kabisa, Muone ndiye hawa wanatufuata, lakini hamtawaona tena milele na milele. Jamani, hiyo ni statement kali sana, kwamba hamtawaona tena milele na milele. Na Moses akamaliza statement yake. Ni kweli wapendwa, tumepitia janga ambao imekuwa ngumu sana. Wana wa Israeli walipitia maisha magumu sana, kuwa watumwa. Hawakuwa na mtu wa kuwatoa katika utumwa huu, mpaka wakati kilio chao kilifikia Baba wa mbingu, na Mungu akakumbuka ahadi aliyotoa na aliyenena na baba yao Ibrahim. Akasema, hakika kuna jambo nitatenda niweze kutimiza ahadi langu. Na wapendwa, niseme nini? Bwana apewe sifa sana. Ni kweli wana wa Israeli waliogopa jeshi la Farao. Kwa nini waliogopa? Walijua kwenze ambazo zitatokea. Wanajua kule Misri wakiwa watumwa, visanga zile zilikuwa kule. Ukiwa mtumwa haupembelezwi. Kama ni kupigwa utachapwa sawa sawa, kama ni kudhulumiwa utadhulumiwa sawa sawa. Hauna freedom hata kidogo. Kwa hivyo waliwasa matendo ambao walikuwa kule wanatendewa, wakajua hakika sasa watauawa na watafanyiwa maovu mengi sana. Lakini Mungu akasema, mkono wangu una nguvu, mkono uliowatoa Misri nitawavukisha kwa nchi ya ahadi. Ni kweli wapendwa, nchi yote inauoga, dunia yote inauoga, na sio wa Misri. Nchi yote, mataifa mengi sana, hata Kenya tunaogopa adui anaitwa corona. Wamisri waliogopa utumwa vile walidhulumiwa na mambo ambao walitendewa maovu, wakaogopa kwa sababu ya utumwa huo. Lakini kanisa leo, kila kitu tunaogopa leo ni corona. Wimbo wa corona umeimbwa ulimwengu wote, nchi zote za mataifa yote wanaimba corona, corona, corona. Na ni kweli shetani ametengeneza huo uoga, kila nchi iwe na uoga wa corona. Ninasema hivi wapendwa, kuna mawimbi angani, mawimbi ambayo shetani ametupa angani, na virusi zimetembea angani pamoja na hizo mawimbi na kusambaza corona. Kila nchi watu wanaangamia. Waliogopa askari wa Farao. Leo tunaogopa corona, na leo tunaogopa mambo mengi sana. Wimbi ambao imetupwa nchi zote wapendwa, imetopa mawimbi ya corona. Kuna wimbi wa kansa, kuna wimbi wa heart attack na magonjwa ambao wanasema haina tiba. Kila mahala watu wanauoga, wakitembea wanauoga. Lakini mjue kwamba wakati wana wa Israeli waliofia sana kuona Farao na jeshi lake wanakuja, Moses aliwapa faraja, msiogope kamwe. Leo wapendwa, tukiwa katika hali ya kusherehekea Pasaka, nina message kwenu, msiogope. Yesu pale msalabani alimaliza yote. Alitumwa kutoka mbinguni akufe pale msalabani ili tuweze kukombolewa, ili aweze kutoa uoga wetu, aweze kumaliza corona, aweze kumaliza janga lote, haijalishi ni janga la aina gani. Lakini ndio makusudi Yesu akaweza kuletwa hapa ulimwenguni, aweze kumaliza utumwa wa magonjwa, utumwa wa maradhi, utumwa wa corona. Wapendwa Afrika, naomba kwamba Afrika ikaweze kukombolewa, Kenya yetu ikaweze kukombolewa. Hatutaendelea kuwa katika utumwa, hatutaendelea kuwa shetani anatuma mawimbi yake na kunyanyasa kanisa na kutesa kanisa. Mawimbi haya yote yanaelegezewa kanisani, haielegezewi mahali pengine. Ni kanisa inapigwa, lakini mjue kwamba kanisa ina mwenyewe na kanisa ni ya Kristo Yesu. Na naamini kwamba haya yote tunayaona, mateso ambayo tunapitia, ni kweli wapendwa wangu wenzangu, ninajua hakika family zingine zinalia, watu wengi wanalia, enda mahospitali kumejaa, manyumbani watu ni wagonjwa, kila mahala ni wagonjwa, hata wengine wamegonjeka na hawajui kama wamegonjeka. Wapendwa, katika jina la Kristo Yesu, katika jina la Yesu Kristo, tunakataa kabisa kuitwa watumwa. Tunakataa kabisa kuitwa watumwa. Hatutaendelea kuwa watumwa tena wa shetani. Nimekataa katika jina la Kristo Yesu. Hatutaendelea kuwa watumwa, tuendelee na kunyanyaswa na yule wa shetani. Wakati Yesu alikusanya wanafunzi wake pamoja, wakaketi kwa nyumba pamoja, wakaweza kuzungumzana. Yesu aliambia watume wake, ninawapa nguvu na mamlaka na uweza wa kukemea mapepo yote na kuponya maradhi yote, magonjwa yote. Tumepewa nguvu na mamlaka kusimamisha korona, kusimamisha kansa, kusimamisha maradhi yote na kuponya. Bwana apewe sifa sana. Wapendwa, ninaamini kwamba kanisa la Kristo litasimama wima kwa sababu tumepewa mamlaka, na haya mamlaka tumepewa, we are going to exercise, na tutakataa. Tutaitwa watumwa tena, hatutaitwa watumwa tena. Watu wetu hawatakuwa watumwa tena, wataenda kukombolewa, wanaenda kukombolewa kupitia kifo cha msalaba cha Yesu. Dunia yote ikombolewe, Afrika ikombolewe, our Kenya ikombolewe, kaunti zetu 47 ziweze kukombolewa. Tunaomba anga ya Afrika, damu ya Yesu ipatikane, damu ya Yesu iweze kutiririka. Anga ya nchi ya Kenya, damu ya Yesu itiririke na ifunike Afrika, ifunike Kenya, ifunike nchi zote za ulimwengu, ili shetani mahala ngoma zake zipo hajue kuna Mungu, hajue kuna Mungu, na Mungu amesimama na kanisa lake. Wapendwa, katika jina la Yesu tusimame pamoja na tukatae. Hatutakuwa watumwa tena, hatutakuwa kwamba tutatumiwa vibaya katika jina la Yesu. Na tunakataa roho ya uoga ambao imesambazwa kila mahala. Kila mtu anauoga, hata ukipita njiani kila mtu anauoga sababu ya corona. Corona imeleta tisho katika nchi yetu. 5 counties zimefungwa, hatujui baada ya muda huu zitafungwa zingine ngapi, lakini tunakataa wimbi ya corona katika jina la Kristo Yesu. Tunakataa, tunakataa katika jina la Kristo Yesu. Corona haitavamia Kenya, corona haitavamia Afrika, corona haitavamia kanisa la Kristo, corona haitavamia families ambazo wanaitanishwa na jina la Kristo. Katika jina la Yesu tunaachilia moto wa Jehova, moto wa Jehova katika anga ya nchi yetu, katika anga ya Kenya, katika anga ya Afrika, katika anga ya nchi za ulimwengu. Corona, moto wa Jehova, moto wa Jehova ukashuke, moto wa Jehova ukashuke na ukaangamize virusi vyote katika jina la Kristo Yesu. Kule virusi hizo zilitengenezwa, tunaziamrisha zirudi kule.
Zirudi kule kwa wale walitengeneza virusi hizo. Katika jina la Yesu tunaziamurisha na tunazikemea katika jina la Kristo Yesu. Murudi kule mlitengenezewa, murudi kule mlitoka. Hamtakanyanga Kenya, hadhi ya Kenya mtakanyanga, hadhi ya Afrika mtakanyanga katika jina la Kristo. Moto wa Jehova pepeao angani na nchi kavu, mkaweze kuwa mpepetwe, mpepetwe katika jina la Kristo Yesu. Bwana Mungu aliye hai, hatutakuwa watumwa tena, hatutakuwa watumwa tena. Kanisa, kanisa lisimame, kanisa tusimame, hatutaitwa watumwa tena. Wana wa Israeli walitolewa katika utumwa, na pia kupitia kifo cha msalaba Mwana wa Mungu Yesu Kristo alitukomboa kutoka utumwani. Hatutaishi maisha ya utumwa, hatutaishi maisha ya kuogopa. Tumepewa nguvu na mamlaka, tumepewa nguvu na mamlaka, na chochote ambao tutanena itafanyika. Biblia inasema kwamba kile tumekataa hata mbingu imekataa, kile tumeitikiana hata mbingu imeitikiana, katika jina la Kristo Yesu. Kanisa, mahala popote unanisikiliza, mahala popote hupo umeketi, ujue kwamba kifo cha msalaba, kifo cha msalaba kinakuweka huru. Kifo cha msalaba kinakuponya. Damu iliyotiririka pale msalabani. Tunaposherehekea Easter, wapendwa, hatutasherehekea tukiwa wagonjwa. Wengi najua wako hospitali, manyumbani. Tunawaombea wapate uponyaji. Tunaposherehekea Pasaka hii, wengi watoke kwa mahospitali, wengi watoke vitandani vyao, katika manyumbani vyao, kwa sababu Kristo amelipa deni yetu. Kristo amelipa deni yako. Ustahili kuogopa katika jina la Kristo Yesu. Ustahili kuogopa. Simama wima. Moses aliambia wana wa Israeli, msiogope kamwe, msimame wima. Leo kanisa linasema kwamba tusimame wima. Kanisa la Kristo lisimame wima. Hatutaogopeshwa, hatutatishwa na yule mwovu shetani. Tunamuelewa na tunamjua, mahala hako ajue. Tunamjua na tunamuelewa, na ameshindwa katika jina la Kristo Yesu. Hatutakuwa mtumwa wake, hatutakuwa mtumwa wake, na hatutaogopa kamwe. Mamlaka tumepewa. Shetani ako chini ya miguuni mwetu, tunamkanyangia pale chini kwa ngadi, tunamchoma katika jina la Kristo Yesu, kuachilia moto wa Jehova hachomeke na mapepo yake yote katika jina la Kristo Yesu. Tunawahamisha katika anga hili na tunasema warudi kwenye ziwa la moto katika jina la Kristo Yesu. Wapendwa, ninapomalizia, Mungu wetu ni Mungu mwema, na tujue kwamba tutafufuka pamoja na Kristo. Tutafufuka pamoja na Kristo. Kristo anapofufuka, tunafufuka naye tukiwa na nguvu mpya. Tukiwa na nguvu mpya ya kuhubiri injili ya ufalme wake, ya kuponya wale wana maradhi yote. Tutaenda ulimwengu kote na tutahubiri injili ya ufalme wa Mungu, kwa sababu Mungu ametupa commission hii: muenende ulimwengu yote mkahubiri injili ya ufalme wangu. Hiyo ndio commission Yesu alitupea. Maradhi wote tutawaponya, wote ambao wana maradhi tutawaponya. Virusi za corona haina nguvu, zimeisha nguvu katika jina la Kristo Yesu, na tumekataa katika jina la Kristo Yesu. Hautavamia family zetu, hautavamia Afrika yetu, hautavamia Kenya yetu, hautavamia nchi za ulimwengu katika jina la Kristo Yesu. Kwa hivyo wapendwa, ningependa tuombe pamoja. Ukiwa umeketi pale na unanitazama, Ni kweli Yesu alizaliwa ili atukomboe. Yesu alizaliwa atuondolee haya yote tunapitia. Ninajua kwamba families nyingi zina machozi mingi sana. Wamepoteza wenzao wao, wanapitia magonjwa na maradhi mbalimbali. Hata ninapoongea najua kuna wengi mahospitali yamejaa. Tutakataa magonjwa na maradhi. Tutakataa virusi vyovyote ambao shetani atarusha. Mungu wetu anaweza na ana nguvu. Kifo cha msalaba kina nguvu kushinda korona katika jina la Kristo Yesu. Mahala hupo, ukiwa umeketi pale, ukiwa mahala hupo, ningependa kama umjui Yesu kama mkombozi wa maisha yako, ninakuomba urudie haya maombi nyuma yangu. Ni kweli umeishi maisha ya utumwa kwa miaka nyingi, kama vile wana wa Israeli waliishi miaka 430, na wewe uko katika utumwa wa dhambi, utumwa wa magonjwa, utumwa wa mambo kadhaa mbalimbali kabisa, na unamhitaji Yesu. Huyu Yesu ambao aliangikwa msalabani kwa ajili yako na mimi. Leo kaniambia mhubiri, mimi nimeamua kuokoka. Mimi nimeamua kumpokea Yesu ili niwe salama, ili niwe na maisha salama, niwe na destiny ya kesho. Funga macho yako na uombe haya maombi nyuma yangu nikimalizia. Yesu Kristo, ninakushukuru kwa sababu unanipenda. Ni kweli ulikufa msalabani kwa ajili yangu. Mimi ni mwenye dhambi, ninakuja kwako. Nisamehe dhambi na makosa zangu. Uliandike jina langu katika kitabu cha uzima wa milele. Na Baba, uliondoe hilo jina kule uzimuni, uliondoe na uliandike katika kitabu cha uzima wa milele. Sasa nimeokoka. Sasa mimi ni mwana wa Mungu. Naitanishwa na jina lako. Mimi ni mwana wa ufalme wako. Asante kwa kuniokoa. Asante kwa kunisamehe dhambi zangu zote. Mungu nisaidie nikaweze kusimama na hilo neno lako. Nipe nguvu na ushujaa wa kusimama nawe na kuambia wengi habari njema ya Injili. Baba, nasema ni asante, nimeokoka. Tuombeni pamoja. Baba, katika jina la Yesu tunasema ni asante sana kwa sababu ya ibada ya leo. Ni kweli umetunenea, umetuzungumzia. Hatutakuwa watumwa tena kama wana wa Israeli miaka 430, lakini ukamtuma Moses kuwatoa katika utumwa. Mungu wangu na Baba yangu, katika jina la Yesu, ondoa watu wako katika nchi ya utumwa, katika jina la Kristo Yesu. Hatutaitwa watumwa tena, hatutaitwa watumwa tena. Jehova, tumekataa kuitwa watumwa. Jehova, tumekataa kuitanishwa na utumwa. Umetuweka huru na tuko huru kabisa. Tunasema ni asante. Saidia watu wetu Baba kusimama na kuwa na imani, wasiogope chochote. Biblia inasema kwamba Moses aliambia wana wa Israeli, msiogope tena, kwa sababu mtaona mkono wa Mungu ambao utakuwa juu yenu. Na ni kweli, mwisho mwisho waliona utukufu wa Mungu, waliona ukombozi wa Mungu, ukawatoa katika utumwa.
Na ukawavukisha kwa nchi ya ahadi. Mungu wetu na Baba yetu, siku ya leo katika ibada hii pamoja tumekataa, kama kanisa tumekataa, hatutakuwa katika nchi ya utumwa, hatutakuwa watumwa tena. Yesu alikufa msalabani aweze kutuondoa katika utumwa huu na tukawekwe huru kabisa. Pokea sifa na utukufu. Naombea nchi yetu Mungu wetu ikaweze kupona janga ambalo linaendelea katika nchi yetu. Nyosha mkono wako Yesu na uponye nchi yetu, uponye watu wetu, uponye kaunti zetu katika jina la Yesu. Baba, tunalaani yule mwovu shetani na magonjwa yake na maradhi na virusi ambao zinapepea kila mahali. Tuachilia moto wa Jehova ukapepete mapepo yote ya magonjwa na maradhi na korona zote katika jina la Kristo. Na achilia moto, na achilia moto wa Jehova, na achilia moto sasa, na achilia moto sasa. Mapepo yote angani, nchi kavu yakaishe nguvu, yachomeke, waishe nguvu. Baba, tunasema ni asante. Pokea sifa na utukufu kwa sababu wewe ni Mungu na umetenda. Baba, katika jina la Yesu ninaombea hawa wapendwa kwa sababu ya wiki iliyo mbele yao. Mungu wangu na Baba yangu, ninawaombea ulinzi utokao kwako. Mkono wako wa ulinzi huwe pamoja na wao, wakitoka na wakirudi, ninawafunika na damu ya Yesu. Naomba uwepo wako Jehova ukaambatane pamoja na wao, wakiwa maofisini, wakiwa nyumbani, wakiwa katika mabiashara zao. Mungu wangu na Baba yangu, tembea pamoja na wao. Hawataogopa tena na hawatakuwa watumwa tena katika jina la Kristo Yesu. Ninawabarikisha kwako, wasafiri vyema, wale wanaenda na magari mbali mbali na karibu. Baba, usalama wao uko mikononi mwako. Tunasema ni asante. Tuhifadhi wiki hii yote, tukaone mkono wako wa nguvu ukituongoza, ukitubariki, ukienda pamoja na kila mmoja wetu Baba, na tukaweza kufurahia wokovu wako. Tunasema ni asante. Pokea sifa na utukufu kwa sababu wewe ni Mungu. Pokea sifa, pokea sifa Jehova. Tunaliinua jina lako na kukuabudu, na ni katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu tumeomba na kushukuru. Amen. Kanisa, semeni amen. Semeni tena amen. Sharon, God bless you. God bless you.